Ndugu yangu tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa letu na hasa katika kitu kinachoitwa almubalagha. Kama jinsi ambavyo tulivyoona siku ya jana, tumetazama at-tabligh in kana dhalika al-id'a'u mumkinan aqilan wa adatan, hiyo inaitwa at-tabligh. Kisha tukaja kuitazama ighraqun, tunasema nini? In kana dhalika al-id'a'u mumkinan aqilan la adatan. Kisha tukasema tutakuja kusoma al-ghulu. Sawa, alghulu ni ile ambayo in kana alid'a'u mustahilan aqlan wa adatan, ikiwa yale madai ambayo yanayodaiwa hayawezekani kiakili wala hata kikawaida, hayakubali katika hali za namna hiyo. Ndio kitu ambacho tunachokisoma siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati tunaingia katika darsa letu siku ya jana, kuna simu muhimu sana al-akh Sheikh Ahmad nimepokea. Kuna mtu kanipigia simu anatoka maeneo ya Arusha, kanambia shekhe, katika watu ambao tumekuwa tukikomenti hizo zinazoitwa nini, komenti ya matusi yenye kuongea lugha mbaya kuhusiana na wewe, mimi ni katika mmoja miongoni mwa hao. Maanake katika mtukanaji mzuri tu, yeye ni mmoja wapo. Akanambia, shekhe wangu, ninakuomba radhi sana, naomba unisamehe. Kiukweli nilikuwa nakwenda na mihemko tu, wallahi, ananambia hivyo yule mtu, nilikuwa nakwenda na mihemko tu, kwa sababu tayari mimi nipo katika timu yangu au katika jambo langu, ikawa sitaki kusikiliza haki unayozungumza ni nini. Mimi ukizungumza haki kwangu ni batili, ukizungumza batili ndio batili zaidi. Kwa hiyo mimi sitaki kujua haki, sitaki kujua chochote, maadamu ni wewe basi mimi natia tusi tu katika hali za namna hiyo. Kanambia hivyo. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa sababu nimeipa fursa akili yangu, nimekaa nikasikiliza vizuri.
Nimebaini kwamba nilikuwa nafanya makosa sana kutukana. Kanambia hivyo. Mimi nikamwambia shekhe, mimi nishakusamehe, na sio wewe tu, mtukanaji yoyote mimi nimemsamehe, kwa sababu najua hajui anachokifanya katika hali za namna hiyo. Na huu ndio jinsi ulivyo utaratibu wa genge la mawahabi. Yaani mtu anapiga kelele, fungua comment, fungua nini? Sio kwamba fungua comment aje aandike amana, aje atukane. Alafu anasema kama wewe ni mwanaume, yani wanaume wanapatikana wa kutukanwa. Jamaa sijui hata wana akili, sijui ana dini gani hawa. Eti dini hiyo ndio Uislamu wewe mzee. Unanielewa? Eti ufungue comment aje atukane. Ili akitukana ndio inaonekana ni mwanaume au sio mwanaume. Ni dini hiyo kweli? Si chama hicho. Ndio maana anaitwa mahizbi haya. Wallahi ni hatari sana katika vitu vya namna hiyo. Na hata ukitaka kutazama, angalia huko katika hizo channel ambazo zinaachwa hizo comment. Zote unaziona zile comment zinazokomentiwa pale, ambazo tunazokomentiwa kuhusiana na sisi ni matusi matupu. Matusi matupu. Sasa ndio comment. Comment maana yake andika maoni yako, au toa ushauri, au pongeza kilichofanywa. Sawa, si ndivyo inavyokuwa maana ya comment? Au kadhalika kama una maarifa na kile kilichoongelewa pale, chambua basi. Sio matusi tu unatukana. Mjinga wewe, hujui lolote, mpumbavu wewe. Sasa ndio comment gani hizo? Alafu ndio nataka tukufungulie ili ufanye haya. Alafu huo ndio Uislamu wenyewe. Uislamu gani wa hivyo ndugu zangu? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, haki itabainika tu, hata kama itachelewa, lakini itafika mahala watu watajua hichi tunachokifanya ni nini. Sasa hivi bado wanajifanya kuweka vifuniko katika macho. Ipo siku tu Sheikh watakuja kubaini kumbe tulichokuwa tunafanya kilikuwa ni kitu cha maana. Insha Allah ipo siku. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tunaendelea na darsa letu almubalagha. Tunakwenda sawa we mzee? Tunaposema almubalaghatu ni nini maana yake kwa mujibu wa watu wa balagha? Tunasema an yaddai almutakallimu liwasfi bulughahu fi shiddati wadhaf haddan mustabidan au mustahilan watanhasiru fi thalathati anwa'i. Tunakwenda sawa? Tunasema an yaddai almutakallimu, hii almubalagha ni pale ambapo anapodai mzungumzaji liwasfi bulughahu, katika kusifia balagha yake, yani namna gani anayaelewa mambo nje ndani, nutuqan wa ma'nan, kimatamshi na kimaana. Biidhnillah. Kuna watu wanajua balagha nutqan, kimatamshi tu, akitamka anatamka vizuri kabisa, makhraji anatoka mahala pake. Njoo sasa katika maana mzee, utachanganyikiwa maana anayoitoa pale na kilichokusudiwa vitu viwili. Kwa hiyo kasuku huyo, yani nyinyi mnakumbuka tumesoma balagha hii katika fusha, masala ya fusha, sawa, na albalighu ni nani na alfasihu ni nani, sawa. Kwa hiyo mnaelewa vizuri tukiyazungumza maneno haya, nakwenda sawa. Kwa hiyo anasifia ile balagha yake fi shidda, katika umakini wa ile balagha yake, au dhaaf, au katika udhaifu wa balagha yake. Kuna mtu anaweza kuwa anajua balagha lakini ana udhaifu katika hiyo balagha yenyewe, na kuna mtu anaweza kuwa anajua balagha lakini ana umakini na uzuri zaidi katika kuijua balagha yenyewe. Kwa hiyo lazima tufahamiane vizuri. Anayetafsiri tafsiri tu na ako hivi najua balagha, hiyo ni tafsiri tafsiri tu, maana yake huyu ana udhaifu katika nini? Balagha. Lakini anayejua gharadhul balaghi, malengo ya kibalagha, huyo ndo anayejua balagha. Tunakwenda sawa? Haya, tena inakuwa dhafa au dhaifu haddan mustabidan, katika upeo wa hali ya juu kabisa. Imma atakuwa na upeo wa hali ya juu katika udhaifu wa balagha, na imma atakuwa na upeo wa hali ya juu katika kuijua balagha yenyewe biidhnillah, au mustahilan, au katika mambo ambayo yasiyowezekana. Watanhasiru fi thalathati anwai, na kama jinsi ambavyo tulivyosema, yani mubalagha imegawanywa katika sehemu ngapi? Tuliona sehemu ya kwanza tablighu, ambapo tunasema tablighu ni in kana dhalika alid'au mumkinan aqlan wa adatan, maanake ikiwa yale madai yanawezekana kiakili, lakini kadhalika na kikawaida tu yanawezekana. Tukatoa mfano chai ikiwa ndani yake haina sukari, ukinywa tutasema mbona haina sukari? Kwa sababu kawaida ya chai ni lazima iwe na nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kawaida yake kuwa hivyo, lakini hata kiakili ili iwe chai inatakiwa iwe hivyo. Ndio mambo yawe katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Ndio mambo jinsi yalivyo.
Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo lakini tukaangalia sehemu ya pili, ighraqun, tukasema in kana dhalika alid'au mumkinan aqila la adatan, ikiwa yale madai yanawezekana kuwa yanafahamika kiakili lakini si kikawaida. Tukatoa mfano, tunaweza kumkirimu jirani tukiwa naye, akiondoka tunafanyaje? Maanake yamekwisha haya, tunakwenda sawa. Kwa hiyo ikiramu zake tukiendeleza, tutaendeleza za maneno tu, tumemkirimu bana, sawa, naye atasema nimekirimiwa bana, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni ada, ni kawaida, yani ni kiakili tu inakubali hivyo, lakini kikawaida huwezi kumkirimu yuko Morogoro, wewe uko hapa, sawa, katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa. Tukaja kutazama na alghulu, tukasema ghulu maana yake nini? In kana alid'au mustahilan aqilan wa adatan, ni ile ambapo madai hayo yanakuwa hayawezekani kiakili wala hayakubali kikawaida. Ukitaka kuyafikiria kikawaida hayakubali, na ukitaka kuyafikiria kiakili hayakubali pia, katika hali za namna hiyo. Hii ndo leo tunaisoma biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tuisome balagha kwa kuifahamu na kuielewa ili mambo yaweze kwenda vizuri, sawa. Amma alghulu, ama tunaposema alghulu ni nini? Maana yake kwa mujibu wa watu wa balagha, ukisema alghulu maana yake ni lile jambo linalokuja ambalo akili inakataa na kawaida inakataa. Hiyo ndio mustalaha watu wa balagha, we mzee, unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukianza kuniletea lugha zako alghulu, maana yake kupita mipaka. Sio hivyo. Kupita mipaka katika mambo mengine, kwenye fani zingine huko, lakini kwa hapa alghulu maana yake ni jambo ambalo akili inakataa na kawaida inakataa katika hali za namna hiyo. Tunaendana vizuri eh?
Kwa hiyo shehe, hapo unataka kusema mutashabiha.
Aiwa, sahihi. Kunakuwa na mutashabiha, ndio mambo ambayo yanachanganya akili, yani unakuwa uelewielewi, yani ndio mambo jinsi yalivyo. Fa amma alghulu, wanasema watu wa balagha, ama inapozungumzwa ghulu, faminhu maqbulun wa minhu mardudun, miongoni mwa ghulu iko ambayo inayokubalika, lakini miongoni mwa ghulu ipo ambayo haikubaliki. Yale mambo ambayo akili inakataa na kawaida inakataa, sio yote yanakataliwa kisheria au yote yanakataliwa kimazingira. Kuna yanayokubaliwa humo na yapo yanayokataliwa. Lazima ujue alghuluu mardudun ni ipi na alghuluu maqbulun ni ipi katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Leo anakufa mazembe leo. Mchezo ni alafu kesho hapa hapa. Sawa? Falmaqbulu thalathatu anwa'in. Tunaona sawa? Kwa hiyo makbul kwa maana ile ambayo inasemwa alghuluu maqbul imegawanywa katika sehemu ngapi? Imegawanywa katika sehemu ngapi? Sehemu ya kwanza ghuluul muqtarini. Sawa? Kuna ghuluu ambayo imekutanishwa na kitu kinachoitwa ukaribu, kukaribia katika jambo fulani. Tunakwenda sawa? Ghuluul almuqtarini. Sawa? Ya pili ghuluu tadhammuni, kuna ghuluu ambayo inadhamini kitu fulani. Sawa? Inakuwa ni dhamana ya kitu fulani. Tunakwenda sawa? Alafu kuna ghuluu alhazli wal khalaa. Alafu kuna ghuluu ambayo hii sasa ni kwa ajili ya kudhoofisha kitu na kukitukanisha kile kitu. Ghuluu hiyo inaweza ikaja ghuluu kwa ajili ya kukidhoofisha na kukitukanisha kitu katika hali za namna hii. Zote hizi ni katika aina ya ghuluu makbul, yani ghuluu ambazo zinazokubalika katika hali za namna hii. Alafu baadaye tutakwenda kutazama moja ambayo haikubaliki. Tunakwenda sawa? Haya, na leo tunaitazama ghuluul muqtarini. Ghuluul muqtarini ni ipi au ni nini? Maktarana bihi, makturina bihi, ni ile ambayo imekutanishwa hiyo ghuluu ma na kitu ambacho yuqarribu bihi lisiha, kinacholikaribisha hiyo ghuluu katika kusihi kwake. Yani ile ghuluu kwa maana kitu ambacho kiakili haiwezekani na kikawaida pia haiwezekani, kinakutanishwa na kitu ambacho kinachosogeza karibu na kusihi kwake katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Nahau, mfano maneno ya Allah subhanahu, mfano neno hili kada, kakada, Kama vile neno kada, amekaribia. Ukisema kada, amekaribia au imekaribia, yani imesogelea, ndo maana yake. Tunaona sawa? Nahau, mfano maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu narun. Angalia maneno hayo, hii inaitwa alghulu, lakini katika ghuluu maqbul. Kwa nini? Ghuluu almuqtarini. Tunakwenda sawa? Kwa mujibu wa watu wa fani ya balagha. Tunaelewana vizuri? Allah anasema yakadu zaituha, yanakaribia mafuta ya huo mzaituni, yudhiu, kutoa mwangaza, walau lam tamsasu narun, hata kama hayajapatwa na moto, lakini anakaribia kutoa mwangaza. Wasi unaona kabisa hili ni jambo mustahilu aklan wa adatan, ni jambo ambalo haliwezekani kiakili wala kikawaida, linakataa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini ni ghuluul maqbul. Kwa nini? Kwa sababu imekutanishwa na kitendo kinachoitwa kada ya kadu, inakaribia. Umeelewa vizuri? Maanake haijafikia katika hicho kinachosemwa. Tunaelewana vizuri eh? Yakadu zaituha, yanakaribia mafuta ya mzaituni, yudhiu, kutoa mwangaza, walau lam tamsashu narun, hata kama hayajashikwa na moto, hayajapatwa na moto hayo, katika hali za namna hiyo. Sasa hii inakuwa ni nini? Inaitwa alghuluwu lmuqtarin, katika aina ya ghuluu maqbul zinazokubalika biidhnillah. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo mtu anakuletea aya, unaanza kwanza kuitazama aya hii ina mubalagha. Ndiyo, kama ina mubalagha ni sehemu gani au kipengele gani cha mubalagha? Ni tablighu au ni ighraqun au ni ghuluu? Na kama ni ghuluu, ni ghuluu ya aina gani? Maqbulun au mardudun? Na kama ni makbulu ya aina gani? Muqtarinun au tadhammunun au alhazlu walkhalaa? Hapo lazima upatazame vizuri ili uweze kufasiri mambo katika utaratibu uliokuwa bora. Tunakwenda sawa? Ndio ilmu ilipo hapo, sio porojo porojo, tuna kelele nyingi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Mzee Hussein hapo anaanza kunielewa sasa. Yanakaribia mafuta ya zaituni kutoa mwangaza hata kama hayajaguswa na moto katika hali za manake, ukiweka mafuta ya zaituni moto ukiwaka, si ndio mwangaza unatoka? Lakini hata kama hajawekwa katika moto unakaribia ule mwangaza wake. Hii inaitwa ghuluu. Sawa? Ghuluu ya namna gani? Ni ghuluu maqbulun liannahu muqtarinu, kwa sababu imekutanishwa na neno kada, linakaribia kufanya tukio la hali ya namna hiyo. Sasa mnaelewa eh? Aya hii ni surati Nur aya ya 35. Lakini kadhalika walau au inaweza ili neno, yani ili ghuluu ikakutanishwa na neno lau. Sawa? Lau. Sawa? Maana yake lau ingekuwa. Sawa? Ka kaulihi taala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'an, anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau kama Qur'ani, lau kama tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya milima, la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'a, basi ungeuona huo mlima jinsi unavyonyenyekea na kupasuka pasuka, min khashyati llah, kwa ajili ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Umeona? Lau Qur'ani ingeteremshwa juu ya milima, maanake imeteremshwa? Tunaelewana vizuri? Maanake panatazamwa utii wa milima na uzito wa Qur'ani ambayo ilitakiwa ifanye nini? Itiiwe na milima. Haikupelekwa sauko katika milima, akaletewa nani? Mwanadamu. Tunaelewana vizuri? Kwa kuwa hii sasa inaitwa ghuluu. Kwa nini imekutanishwa na lau? Inaikuwa ni alghuluu lmaqbul, kwa sababu ni ghuluu lmuqtarin. Tunaona sawa? Katika hali za namna hiyo, lau tungeteremsha Qur'ani juu ya milima, lau tungeiteremsha Qur'ani hii sawa, ala jabalin, juu ya mlima, la raaitahu, bila shaka ungeuona mlima huo, khashian, namna unavyonyenyekea hii Qur'an, mutasaddian, na namna unavyopasuka pasuka vipande vipande, Min khashyatillah, kwa sababu tu ya kumwogopa nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Haya, nyinyi wanadamu mnayo vifuani mwenu, nani anamwogopa Mwenyezi Mungu zaidi ya makelele tu tunayopiga yasiokuwa na kichwa wala miguu katika hali za namna hiyo? Hakuna anayeogopa tena Qur'an. Zamani nakumbuka sisi wakati tunasoma, ukikuta juzuu limechanika Qur'ani, unachokifanya unaichukua ile Qur'an, unatafuta sehemu kwenye ufa, unakwenda unaichomeka ile Qur'ani. Na wallahi kuna nyakati unaona kabisa ule ufa unafanyaje, unatanuka. Yani ishara ya kwamba ardhi inaiheshimu na kuibeba Qur'ani kwa khushu'i. Sisi leo hamna lolote, na baada ya kuja ili genge la wahuni ndo kabisa Qur'ani imekosa hadhi, imekosa hadhi kabisa. Zamani ilikuwa mtu ambaye sio Muislamu kuisogelea hivi Qur'ani ni ngumu. Leo anafungia maandazi mzee, wala hana wasiwasi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya genge la wahuni limekuja kuishusha ile hadhi ya Qur'ani. Imekuwa nyepesi sana Qur'ani ya sasa ukilinganisha na Qur'ani ya wazee wetu. Huo ndio ukweli. Qur'ani yetu sisi imekuwa nyepesi sana ukilinganisha na Qur'ani walizokuwa nazo wazee wetu. Utabaini hicho kitu. Kwa nini? Kwa wahuni waliokuja kila kitu akimwa, basi imefanya ka Uislamu kamekuwa kadude ka ovyo ovyo kadogo hivi. Nani hamshtuki kama watu wapo kazini hawa? Kwa lazima tuwe makini katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Kwa hiyo hii inaitwa ghuluwul muqtarini. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu imekutanishwa na neno linaloitwa nini? Lau. Sawa? Ambayo ni sharti hii. Kama tungeiteremsha Qur'ani katika milima hii au katika mlima huu au hii Qur'ani katika mlima, basi ungeuona huo mlima unanyenyekea sana, khashian, hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea. Yubayinu hayataye almaf'ulin bihi hina wuqu'i alfi'li. Hii ni hali ambayo inabainisha hali ya yule anayepelekewa hiyo Qur'ani wakati tukio linapotokea katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Tena mutasaddian min khashyati llah, kutokana na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake ghulu hii sasa inakuja kuikuza vibaya mno Qur'an, kuitukuza vibaya mno Qur'an, lakini ni katika utukuzaji ambao unakubalika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii imekutanishwa na neno lau katika hali za namna hiyo, kama jinsi ambavyo tunaona namna ilivyokuja kutukuzwa mafuta ya zaituni, basi kama jinsi ambavyo ilivyokutanishwa na neno kada, basi kwa hali ya namna hiyo ikawa ghuluum maqbulun biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa? Kwa hiyo lazima unaposoma Qur'ani itazame vizuri sentensi namna zilivyokaa. Unaposoma maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, tazama vizuri maneno yalivyokaa. Lakini kadhalika unaposoma maneno ya wana wa vioni, tazama vizuri maneno yalivyokaa. Utapata tafsiri sahihi, utapata malengo husika, na utapata kufahamu kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Inshallah darsa la kesho tutakwenda kutazama ghuluu tadhammuni inakuwaje, na linalofuatia tutamalizia na ghuluu lhazli wal khalaa inakuwaje. Kisha baada hapo tutaangalia ghuluun ambayo bila shaka ni mardudun, ambayo haifai kabisa, inayokataliwa kwa mujibu wa taaluma za watu wa balagha. Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.